Waswahili husema utamu wa ngoma uingie ucheze, ikiwa ina maana ya kuwa huwezi kujua uzuri wa kitu hadi ukitumie. Maneno haya yanathibitishwa na mkazi huyu wa mkoa wa Arusha.
Huduma nimepata yani mpaka mwenyewe nashangaa. Yani ilikuwa nafanywa ultrasound, nimepelekwa ultrasound. Madaktari hapa wamekuja kumhudumia mtoto wangu watatu watatu. Yani vitu ambavyo mimi sijapata huko private, alafu nilivyokuwa najua hospitali ya serikali vile ziko. Yani kiukweli, yani nashauri watu wakipata changamoto ama wanataka huduma ya haraka, huduma nzuri kama mimi nilivyopata, waje tu hapa Mount Meru Hospitali. Hata hospitali nyingine ambazo za serikali ambazo wako huko waliko.
Karibu katika makala hii, ikiwa ni mfululizo wa kuangazia maboresho ndani ya kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Arusha, Mount Meru.
Hospitali imefanya mapinduzi makubwa katika utoaji wa huduma, na yote haya tunaipongeza sana serikali yetu ya awamu ya sita kwa uwekezaji mkubwa ambao imeufanya katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha. Katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, zaidi ya bilioni 22 na milioni 963 zilitolewa kwa ajili ya kuimarisha huduma za afya ndani ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha. Na huduma hizi zimesaidia sana katika kuimarisha kwanza upatikanaji wa dawa, ununuzi wa vifaa vya kisasa, lakini uimarishaji wa miundombinu ya utoaji wa huduma za afya. Mathalan, tatoa mfano kwamba hospitali hii hapo awali haikuwa na chumba maalum cha uangalizi wa wagonjwa mahututi, yani ICU. Tulikuwa na kitu tunachoita HDU. Lakini Mheshimiwa Rais alitoa jumla ya shilingi milioni 130 kwa ajili ya ukarabati wa ICU, na zaidi ya shilingi milioni 770 zilitumika kwenye ununuzi wa vifaa ambavyo hivi vifaa viliwekwa ICU tu, kwa maana ICU ya wakubwa na ICU ya watoto, kwa sababu hapa tuna ICU ya watu wazima, adult ICU, lakini tuna pediatric ICU na tuna neonatal ICU ya watoto wachanga. Kwa hiyo zaidi ya milioni 770 ziliwekezwa na Rais katika ununuzi wa vifaa hivi. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais alitoa kiasi cha shilingi milioni 400 kwa ajili ya upanuzi na ukarabati wa jengo la emergency medicine, jengo la wagonjwa wa dharura, na jumla shilingi milioni 691 laki tano na hamsini na nne zilitumika kununua vifaa kwa ajili ya jengo la wagonjwa wa dharura. Lakini kuna uwekezaji mkubwa ambao Mheshimiwa Rais ameufanya pia, ambao ni ununuzi wa mashine ya CT scan. Hapo awali hospitali haikuwa na CT scan. Zaidi ya bilioni 2 na milioni 180 zilitumika kununua CT scan, lakini pia zaidi ya milioni 420 zilitumika kununua digital x-ray. Pia kumekuwa na uwekezaji mkubwa katika maeneo ya vipimo, maabara. Tumeongeza mashine 12 mpya za kisasa na tumeongeza wigo wa kutoa vipimo kutoka vipimo 79 mwaka 2020 mpaka vipimo 178 mwaka 2025.
Katika moyo wa jiji la Arusha, Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Mount Meru inaandika historia mpya ya mafanikio katika sekta ya afya. Kupitia uwekezaji mkubwa, hospitali hii imeimarisha miundombinu na huduma zake, ikilenga kutoa huduma bora ya maelfu ya Watanzania.
Mwaka 2020 hospitali hii ilikuwa na madaktari bingwa 12 tu, lakini tunavyoongea sasa hivi na zaidi ya madaktari bingwa 36 katika fani mbalimbali. Uwepo wa madaktari bingwa umeongeza ufanisi katika utoaji wa huduma na hivyo kupunguza rufaa zisizokuwa na lazima. Takwimu zetu zinaonyesha kwamba wagonjwa wanaofika hospitalini kwetu wanakaa kuanzia amefika hospitali mpaka anamuona daktari ni wastani wa dakika 15 hadi 20 anakuwa ameisha muona daktari. Tofauti na zamani, mtu anaweza kukaa saa moja hadi masaa mawili bado hajamuona daktari. Kwa hiyo unaweza ukaona uwekezaji huu au uwekezaji huu ulivyoweza kuimarisha utoaji wa huduma kwenye hospitali yetu.
Ubunifu unaovutia katika utoaji wa huduma ndio nguzo ya watumishi na uongozi wa hospitali ya Mount Meru, ambapo huduma maalum za dharura kwa watu wenye mahitaji maalum ikiwemo pamoja na viongozi wa kitaifa na kimataifa, watalii na wananchi wa kawaida zinapatikana katika hospitali hii.
Huduma za dharura zimeimarika kwa kiasi kikubwa kutokea tulivyoanza mwaka 2018 mpaka kufikia saizi mwaka 2025. Zimeimarika katika sekta mbalimbali, kuanzia idadi ya wahudumu wanaohudumu, vifaa pamoja na ubora wake vilivyo saizi ni tofauti kabisa na kipindi ambapo idara inaanza. Lakini pia jengo ambalo lilikuwa linatumika kipindi idara inaanza, jengo tunavyoanza jengo lilikuwa ni dogo sana lenye vyumba vichache, lakini saizi tunashukuru tuna jengo kubwa ambalo kwa kiasi kikubwa linakidhi mahitaji kulingana na aina ya wagonjwa na idadi ya wagonjwa ambao tunapata. Lakini pia tunashukuru kwa sababu tumeboresha kwa kiasi kikubwa, tumeanzisha kitengo cha VIP ambapo kutokana na nature ya mkoa wa Arusha, aina ya wageni tunawapata na aina ya wagonjwa tunawapata, tuliona kuna umuhimu wa kuwa na sehemu maalum kwa ajili ya kutibu watu wenye kaliba mbalimbali, kwa mfano watalii, watu viongozi wengine wa kitaifa pamoja na watu wengine wote ambao wanaweza wakaja kupata huduma katika sehemu hii. Kwa namna ya pekee tumeshuhudia vifaa vimeongezeka kwa kiasi kikubwa. Zamani tulikuwa, kipindi idara inaanza mwaka 2018, tulikuwa na vifaa vichache sana na idadi ya wagonjwa tunaoangalia kwa kipindi hicho pia ilikuwa ni ndogo, lakini vimeboreshwa. Sasa hivi tuna vifaa vingi ambavyo kwa kiasi kikubwa vinatosheleza kabisa.
Kwa kuzingatia umuhimu wa teknolojia katika utambuzi wa mapema wa magonjwa, hospitali imepokea mashine ya kisasa ya uchunguzi wa saratani ya matiti, mammography, inayowezesha utambuzi wa mapema wa saratani ya matiti na hivyo kuokoa maisha ya wanawake wengi. Kwa msaada wa wadau wa maendeleo, hospitali imejenga jengo la tiba ya saratani ambalo litaanza kutoa huduma mwaka huu 2025, likiwa ni mkombozi kwa wananchi wa Arusha na mikoa jirani. Katika kuimarisha huduma za afya kwa jamii, wananchi nao wa mkoa wa Arusha hawajaacha kusifia cha kwao.
Kuhusu huduma za hapa, kwa kweli nashukuru sana kulinganisha na huko nilikotoka. Hapa ni nzuri kwa kweli. Ukifika unapata huduma kwa muda unaotakiwa, alafu unapokewa vizuri. Wafanyakazi wa hapa kwa kweli ni wazuri sana, wanakupokea kama ndugu. Ukiwa na shida wanakupokea mapema sana. Yaani isingekuwepo hii huduma tungepata shida sana. Yaani hapa wana ule ubinadamu na inatusaidia sana sisi wagonjwa. Kama ukiangalia sasa hivi tukitoka sisi wanaingia wengine na zamu zinaenda vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia kwa kweli, ameboresha sana hii huduma yetu.
Nilijifungua hospitali nyingine, mtoto wangu alikuwa hajafikisha umri, ni premature. Nikakaa pale, ila mtoto wangu hakupata huduma nzuri. Alivyokuwa na hali mbaya, wakanipa transfer, wakanileta Mount Meru.
Nilivyofikishwa hapa Mount Meru walinipokea vizuri, wakamhudumia mtoto wangu. Baada ya muda mchache nikaona mtoto wangu ana maendeleo mazuri.
Kwa ujumla, hospitali ya Mount Meru inaendelea kuwa kinara katika utoaji wa huduma bora za afya, ubunifu katika sekta ya afya na hivyo kuendelea kusogeza huduma za afya karibu na wananchi.